Simba. Simba haifanyi kazi Mwakitalima. Nasikika? Mbona mimi mwenyewe sisikii? Wana Simba! Wana Simba! Wana Simba! Na hatari na balaa. Bana, ndugu zangu wana Simba, ni mwendelezo wa kupita mtaa kwa mtaa, ni mwendelezo wa kupita tawi kwa tawi kwa ajili ya kutengeneza hamasa, kujenga hamasa kuelekea kwenye matukio makubwa ambayo yanaikabili Simba Sports. Tumekuwa tukifanya hivi kwenye shughuli mbalimbali, na sasa tunafanya hamasa hii kuelekea mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Primeiro de Agosto, mechi ya marudiano ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kutambua thamani, mchango wa kila mwanasimba, tumeamua tupite kila tawi, kila mtaa, kila wilaya kuwaita wanasimba. Kwa mara ya tatu Simba inaingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika mara tatu mtawalia.
Imeisha hiyo.
Kwa hiyo wanasimba, msituangushe. Hii mechi ni kwa ajili yenu, hii mechi ni yenu, na uzuri ni kwamba tunaenda kwenye hii mechi tukiwa na ujasiri mkubwa, kwa sababu tayari tumeshatanguliza mguu wa kulia kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Huna sababu ya kukaa nyumbani, huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuhofia. Tuko mbele kwa mabao 3-1. Ni sisi peke yetu kutoka Tanzania ambao tutaingia Jumapili hii, tutaingia kwenye mchezo huu tukiwa na confidence, tukiwa na utangulizi wa magoli matatu. Wengine wote wanaingia kwenye mchezo huu kama wanaingia chumba cha daktari, wanaingia kwa mashaka mashaka. Sasa kwa nini uogope? Kwa nini usije uwanjani? Una 3-1 sawa na 4-1 na goli la ugenini. Kwa nini uwe na wasiwasi? Waliofungwa tatu huko wawe na nini? Waliotoka sare nyumbani wawe na nini? Lazima tujitofautishe sisi na wao, na namna pekee ya kujitofautisha ni kuenda uwanjani kwa wingi. Tunakwenda na ujasiri wa hali ya juu, tuna goli 3-1 mkononi, tunakwenda kumaliza kazi nyumbani. Bahati nzuri tulionayo watu wa relini, kutoka hapa kwenda Benjamin Mkapa ni karibu,
Ndio maana yake.
Wa mguu bodaboda buku mbili, ukigalaliza mpaka buku, ukipanda mshikaki jelo jelo unafika.
hivyo hivyo, hivyo hivyo, sawa sawa,
Sio mbali sana. Kwa hiyo msituangushe watu wa relini. Mie nimekulia Yombo hapo na nimesoma shule ya msingi Yombo.
Ndio baba.
Zamani tukitaka kuja zetu uwanjani tunaambaambana na reli tu. Mdogo mdogo napita Kiswani, tinga tinga, tunavuka hapa Davis Corner walete. Tunaingia zetu uwanjani. Nyie mnayetoka hapa shughuli yenu ni ndogo tu. Mmeinama, mmeinuka Benjamin Mkapa. Tunaondoka hatua ya makundi. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, kwa kuwapenda na kuwarahisishia kazi, tumewaletea uza tiketi hapa hapa. Fika hapo kwenye basi la Vunja Bei ama ile Costa, nunua tiketi yako, itunze vizuri. Jumapili ukiamka, kama ni mtu wa ibada, unaingia zako ibadani, narudi nyumbani unashiba vizuri, ili upate nguvu ya kushangilia mwanzo mwisho, kwa sababu hii ni mechi. Sisi tunakwenda kwenye sherehe, hatuendi kwenye mechi. Tunakwenda kwenye sherehe, tunakwenda kushangilia kuingia hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, mambo yasiwe mengi, au sio bwana?
Tuna safari nyingine ndefu ya kuendelea kuhamasisha matawi mengine na mitaa mingine. Hongereni sana.
Malizia, na hatujamaliza hiyo.
Hatujamaliza eh?
Malizia.
Hiyo mwisho. Asanteni, asante sana uongozi kwa kuandaa, mmefanya kazi kubwa. Hivi ndivyo ambavyo tunahitaji kuona wanasimba wanakuwa na amsha amsha. Sisi maisha yetu ni sherehe tu, maisha yetu ni furaha tu, hatuna sababu ya kuwa na makasiriko. Mwenyezi Mungu ametupa neema ya kuipenda Simba, ametupa neema ya kuipenda timu bora, na ukipewa neema unachopaswa kufanya mwanadamu ni kushukuru tu, na kushukuru ni kufurahia muda wote. Baada ya kusema hayo, wana Simba, asanteni sana, nawapenda sana wana Simba.